Upo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Nipo hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea na masomo yetu kwa wale wafuatiliaji wangu wa kila siku na wapa hongera sana na wapa pongezi sana kwa sababu mmekuwa ni wenye kufuatilia na mnaniambia na tunawasiliana. Nashukuru sana, nashukuru sana na endeleeni, msichoke, kwa sababu mtu unapofuatilia YouTube yangu naamini kuna kitu unakipata. Ndio maana kila siku tuko na nyie, na mimi sichoki, sichoki. Niombeni kwa Mwenyezi Mungu aendelee kunipa afya njema na uzima, ili tuendelee kulishana elimu na kile kipawa alichonipa Mwenyezi Mungu, tuendelee kulishana na kuweza kujulishana mengi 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 na zaidi katika TV yetu hii ya Dr. Chikalamoto. Na napata simu nyingi kutoka kwenu, napata ushauri mwingi kutoka kwenu, natafanyia kazi kwa ujumla. Siwezi nikamjibu mmoja baada ya mwingine, lakini ninapenda kuambia nitafanyia kazi ushauri wenu. Kwa hiyo mtakuwa mnaona mabadiliko kutokana na yale mnaonishauri na kutokana na yale mnayokuwa mnanielekeza, na ndio maana nilishawaambieni pale awali kwamba kuna elimu naipata kutoka kwenu. Nyie ni watu ambao mimi siwezi nikawapuuzia, kwa sababu tunaelimishana, tunaelimishana. Kwa kama kuna elimu naipata kutoka kwenu, mimi naithamini. Wewe unaweza usiwe unaiona, lakini mimi naiona. Kwa hiyo nashukuruni, endeleeni kunifuatilia ndugu zanguni, na msichoke kusubscribe na kuweza kushirikisha ndugu zenu, kuwashare nao wakaendelea kusikiliza hii elimu, watapata faida kubwa. Watapata faida kubwa kwa sababu kila wakati tunatoa yale tunayoishi nayo katika maisha yetu ya kila siku. Siku ya leo ningependa tuweze tukaendelea na elimu yetu ambayo ningependa kuwaelekezeni kitu ambacho mnaweza mkawa mnakipuzia, lakini ni kitu ambacho kinaathiri sana familia zetu, kinaathiri sana na kuharibu familia zetu, kwa sababu wakati wote hakuna mama anayepata mtoto bila kuwa na baba, wala baba anayepata mtoto bila kuwa na mama. Mwenyezi Mungu anafanya uumbaji wake kupitia sisi, kupitia wanadamu. Ina maana ili mama apate mtoto lazima ashirikiane na baba, na ili baba apate mtoto lazima ashirikiane na mama. Lakini katika hili mtoto anaweza kuwa anakaa muda mrefu katika uumbaji, katika uzao wa mama, tumbo la mama, tofauti na baba. Kwa hiyo ninachotaka kuwaeleza siku ya leo kwamba ni nani anaweza kuharibu maisha ya mtoto wake, ya mtoto kati ya baba na mama. Ni nani anaoweza kuharibu uelekeo wa mtoto kati ya baba na mama? Watu wengi wakiona baba katelekeza mtoto, wanajua mtoto hajapata malezi mema kwa sababu hakuishi na baba. Hapana. Nataka niwaeleze kitu kimoja. Mama ndiyo anaweza kuharibu mtoto tofauti ya baba, tofauti na baba. Na si kwa ubaya. Mama ana nguvu sana katika kuharibu mtoto kuliko mama. Ninasema hivi ni kwamba muda mwingi mama ndiyo anakaa na mtoto. Kwanza katika uumbaji tumboni, mama anakaa muda mrefu na mtoto, alafu vile vile anamnyonyesha mtoto muda mrefu, alafu yani kwa ujumla mama anakaa kwenye malezi karibu na mtoto ni muda mrefu sana. Kwa hiyo hii inakuwa katika mlengo gani? Kwa hiyo mama ajitahidi kuelewa kwamba zile kauli na yale maneno unayokuwa unaweza kuongea mbele za mtoto, yale ule ni uchawi wa kiwango kikubwa. Kama nilivyokwisha kueleza, anaumbwa sana kwenye tumbo la mama.
Toka akiwa tumboni miezi 9, anakuja ananyonyeshwa, anafanya nini. Kwa hiyo yale makuzi yanayokuwa pale, vitu vingi anavikopi kwa mama, vitu vingi anavinashabiana na mama yake. Kwa hiyo jitahidi mtoto katika kuishi, kumlea, ukawa unamlea kwenye maneno, kwenye kauli ambazo hutakuwa unapandikiza uchawi, kwa sababu utakuwa unaumba, una uumbaji wa pili, kwa sababu yale maneno utakayokuwa unayaongea, zile kauli utakazokuwa unaongea ndizo mtoto atakazokuwa anaishi nayo, kwa sababu wewe ndio unaishinda na mtoto, wewe ndio unayelea na mtoto. Na ndio maana katika hizi mama ana nguvu, ana lazi kubwa sana kwa mtoto kuliko baba. Baba unaweza kumlani mtoto hata mara 1000 akawa lana isimpate, lakini mama akiongea jambo mara kwanza, akilia, akidondosha machozi, wewe tayari umepata mikosi, mtoto amepata mikosi. Kwa hiyo tuwe makini wakina mama, tuwe makini, tunaloga watoto zetu kwa manunguniko yetu, kwa visasi vyetu kwa watoto wetu. Kwa hiyo mama mzuri ni yule ambaye anabeba, mzazi mzuri ni yule anayebeba magumu na mabaya ya mtoto wake. Kwa hiyo na kuyajenga na kumfanya mtoto atambue lile alilolifanya sio baya. Mama, utakapokuwa na manunguniko muda wote, utakapokuwa na kinyongo, unamfunga mtoto, unamzuia mtoto asiinuke kiuchumi, unamzuia mtoto asifanikiwe kwenye mambo yake, unazuia mtoto azidi kuangamia kuwa maskini. Kwa hiyo wakati zote, wakati wote, wakina mama, tumia nafasi uliokuwa nayo ya kumjenga mtoto. Tumia nafasi uliokuwa nayo ya kumpa baraka mtoto. Baraka za mama ni bora sana kuliko za baba. Baraka za mama ni swawabu kubwa sana kuliko za baba. Kwa hiyo unachotakiwa mama, usiwe ni mtu mwenye kila jambo ambalo mtoto analifanya hauliziki nalo. Yaani kwa sababu mama ameingiziwa upendo, na upendo unakuja kwa mama ni pale pale anapokuwa anafikiria yule mtoto alimfanya akala udongo miezi 9, yule mtoto alimfanya akabadilisha kula vyakula miezi 9, yule mtoto alimuumiza kiasi gani, alipata uchungu kwa muda kiasi gani siku ile alipokwenda kumzaa, yule mtoto ni alimlea katika mazingira gani magumu. Basi anakuwa na wivu na mtoto wake, anakuwa anamtetea mtoto wake, anakuwa anapigana na mtoto wake. Lakini mama unapokuwa na kinyongo, kama vile ukupata maumivu, kama vile ukupata uchungu, kama vile ukuteseka, ni kama vile wale wamama wanaokuwa wanazaa watoto wanawatelekeza, wanakimbia, wanaozaa watoto wanakimbia, hata jua uchungu wa mtoto, hata jua maumivu ya mtoto. Kwa hiyo anakuwa hana huruma na mtoto. Kwa hiyo nilichotaka kuwaeleza siku ya leo, wakina mama, nyie mna lazi kubwa sana mbele ya watoto wenu. Nyie mna maneno makali sana mbele ya watoto wenu. Mtakachokiongea kwenu ni mikosi kwa watoto wenu. Mtakachokiongea kwenu kibaya ni mnamrudisha watoto wenu nyuma katika uchumi. Kwa hiyo ndugu zangu, na nyie ambao sisi watoto, unapojua umemkwaza mama, nenda muyamalize na mama, usiyashike. Unapoyashika magumu na mtoto wako akaenda kumlilia Mwenyezi Mungu, ina maana ile thamani na ule ukali na ile thamani yako itaisha hapo, kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu hata kama mama utakuwa na kinyongo kiwango gani, Mwenyezi Mungu yeye kwake akisha kuwa amesuzika na kila kitu, wewe haitasaidia kuwa na kinyongo chako, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mtu wa msamaha kila wakati. Kwa hiyo natakiwa na wewe mzazi, hasa wa kike, hasa mama, wewe ndio sumu, ndio unaweza kumharibu mtoto kuliko hata baba, ndio unaweza kukwamisha maisha ya mtoto kuliko hata baba, ndio unaweza ukatia maskini mtoto wako kuliko hata baba. Wewe uwe kwenye nafasi ya kila siku kumwombea mtoto wako dua. Hakifanya baya mwelekeze. Ukiwa na kinyongo kikikaa kifuani, kinyongo unamwangamiza mtoto wako katika, unamloga. Ni uchawi huo, huo ni uchawi wa kiwango kikubwa. Tunawaloga watoto wetu, alafu tunaenda kuhangaika kwa waganga, kumbe wachawi ni sisi wenyewe mama, wakina mama, kutokana na vinyongo tulivyokuwa navyo katika mioyo yetu.
Tuliko kuwa nazo katika nafsi zetu. Watoto wetu wanatangatanga, watoto wetu wanahangaika kwa sababu ya vinyongo. Sasa vile vinyongo baadaye vinaweza vikaja vikawa ni vinyongo ambavyo vikakusababishia na wewe dhambi, hata ile hiyo ibada unayofanya isiwe kitu chochote. Mama, unakuwa wewe wa kumuona huyu mtoto zaidi kuliko huyu. Mama, unakuwa wewe wa kumthamini huyu kwa sababu amejaliwa kuwa na vimia mbili kuliko huyu. Unaharibu watoto, unaharibu watoto, na hiyo tabia mnayo wakina mama. Sasa nataza mnao tabia wakina mama, lakini nyie hivyo ndio mkae mjielewe kwamba nyie ndio mna uchawi mkubwa sana. Maneno yenu ni uchawi mkubwa sana, vinyongo vyenu ni uchawi mkubwa sana kwa watoto wenu. Kwa hiyo ndugu zanguni, familia, baba na mama, jitahidini kufanya suluhu katika maisha yenu ili muwaepushe na mikosi na balaa zinazokuta familia zetu na watoto wetu kutokana na vinyongo tunavyoviweka kwenye vifua vyetu. Tunawaharibu watoto wenyewe. Asanteni sana kwa siku ya leo kwa kunisikiliza kwa elimu hiyo ndogo niliyowapata, na endeleeni kunifuatilia na kusubscribe hii chaneli yetu na kupiga namba 0784994048 ili tuendelee kupata sasa elimu nyingi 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 na faida zaidi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mimi daktari wenu Dr. Chikalamoto.